Mbona makusudi haya?
Hataki Hautaki kuzungumza leo
Eh? Sasa nazungumza nini?
chochote?
Mechi imeisha 1-1, sasa nazungumza nini ndugu?
Naona kuzungumza kwenye ushindi.
Kila mtu kaona Yanga tunavyozidi kuonewa. Mimi niliwaambia watu wa Arusha pale mechi ilivyomalizika kwa 0-0. Nikamwambia huko Dodoma tunaenda, lakini mimi sioni ushindi kwa sababu mamlaka tu zenyewe hazitaki tushinde. Wote ni mashahidi, mmeona. Wote ni mashahidi, mmeona. Djigui Diarra ameshikwa, anashindwa ku defense mpira katika lango lake, goli linaingia, watu wanakula kimya, mpira unaendelea, anaangushwa mtu kwenye box, mwamuzi anaacha advantage, mtu anakosa, mwamuzi anakausha. Mtu anaangushwa pale, mwanengo anaopata mpira anaondoka, mwamuzi anapuliza mpira kwamba mpira ni wa kutenga. Yaani wewe ushaona wapi duniani mchezaji ambaye amefanywa faul ameupata mpira na hajaanguka, kaendelea na safari, mwamuzi anastopisha mpira? It means anapostopisha mpira anasubiri watu waje wajipange kuja kufanya defensive. Yanga tunaonewa, lakini pia kwa timu inayotaka ubingwa mechi tatu mfululizo kwa draw sio sifa ya timu inayokuwa bingwa. Yanga tunatakiwa kujitafakari pia, kwa sababu unaweza ukabaki unalia na waamuzi. Hawa waamuzi hawajaanza kukosea leo, wanakosea karne after karne kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo nadhani sisi wenyewe tunatakiwa ku pull up socks zetu. Wachezaji wa Yanga wanajua, wanatakiwa kufahamu mapambano ni mazito. Wasisubiri wanapoangushwa au mpira unavyoingia golini tumeshafungwa ndio wanaanza kulalamika. Tunatakiwa kushinda magoli mengi ili kuondoa hii amsha amsha ya waamuzi kukataa magoli, waamuzi kutufungisha. Kama sisi hatutaamka, safari yetu ya ubingwa msimu huu itakuwa ni ngumu, kwa sababu wanasema hata mchawi akiwa nyumbani kwako, kama utaendelea kuzorota na kulegalega, akaingia ndani, akishafika ndani ya nyumba mambo yanazidi kuwa ni magumu. Kwa hiyo wachawi tumewaona, ila sasa tusiruhusu hao wachawi wakatuzoea. Totally katika sare ambayo imeniuma kuliko zote ni hii sare. Kwanza imesababishwa na vitu vingi vya ndani ya uwanja, mwamuzi ya kuwa upande wetu dakika zote 90, sio mwamuzi tu wakati. Hata kibendera kama mnakumbuka kipindi cha kwanza tumefunga goli clear, lakini amekataa. Kwa hiyo
Unataka mwamuzi wa upande wenu.
achezeshe mpira kwa haki. Naposema mwamuzi akuwa upande wetu, sio kwamba nataka mwamuzi awe upande wetu. Yule kule anaondoka hana hata aibu, hana hata yani hata mshipa wa shingo hana. Hao hapo wanaondoka.
Hawa hapo.
Hao hapo wanaondoka, yani wanaona kama it's fine kabisa sisi Yanga kuangusha hizi alama.
Wewe.
Latifa, tumeumizwa lakini tunarudi kujipanga, ligi ni marathon.
Kwenye tathmini ambayo umesema wachezaji wenu waifanye, mbali na waamuzi makosa ambayo wanayafanya, ni tathmini ya namna gani?
Technically kuanzia kwa kocha mwenyewe, kwa sababu mimi sikuona sababu, yani sikuona sababu ya kumtoa Pacome Zouzoua, mechi bado ni 1-0. Goli moja unajua sio goli. Yani unajua juzi nilikuwa naongea watu wakasema nimepanic.
Kwa mmoja hata.
Acha leo niongee sasa kwa vina, yani nitulie. Yani leo Petro siongei ile kwa kama juzi nilivyokuwa nasema kwamba nimepanic sijui nini. Lakini hawa waamuzi mmemwona wote Djigui Diarra. Yaani kama ni mtu wa hasira lazima utakasirika kwa sababu waamuzi hawako fair kabisa. Yaani totally they are wrong. Wanachezesha mpira kama ndio leo wamepewa hizo filimbi wachezeshe. Tumeumizwa na tumeumia kweli kweli. Yaani katika draw imeuma, sio ile ya Azam, sio ya Mbeya City, sio ya TRA. Hii ya leo bwana tumeumia kweli kweli.
Katika
Tena tumeumia kweli kweli.
tathmini unayozungumzia, ulianza hapa na kuzungumza kwamba hata Pacome hakustahili kutolewa. Tumezungumza na kocha wa Mtibwa, amesema kutoa kwa Pacome kuliwapa wao nafasi ya kucheza kwa uhuru zaidi na kushambulia. Kwa hiyo unamaanisha benchi nalo linatakiwa kujitathmini.
Of course, sasa kama timu inaenda draw mechi tatu mfululizo, sawa tunaonewa na kila siku tutaonewa. Hata hiyo ya tano mfululizo ikija hapa tutasema tumeonewa. Kama kila siku tunaonewa, nini tiba? Kocha ndo anatakiwa kuanza kuipika timu yake ifunge magoli ya kutosha. Unajua ukishafunga mbili, kwa mfano leo kwenye lile goli la Mtibwa la kuchomoa, sawa kweli tumeonewa, tungekuwa na magoli mawili nini kingetokea? Mechi ingeisha kwa 2-1. Kwa hiyo kocha naye anatakiwa pull up socks zake. Mimi naongea kwa sababu nimeumizwa na matokeo na naongea kwa sababu football ni mchezo wa wazi. Kuna nyakati kocha na yeye anatakiwa kuwaambia wachezaji. Sawa, kocha anaweza kawa kweli mifumo ndio iko vile, lakini kuna nafasi ambazo zinatokea Yanga za kumaliza mechi kipindi cha kwanza. Kocha anatakiwa kuwa responsible kuwaonyesha wachezaji kwamba hii mechi inatakiwa kumalizika kipindi cha kwanza. Yaani mechi ya leo tumedraw na mambo mengi, tumedraw kiufundi, tumedraw, tumeumizwa pia na maamuzi ya waamuzi, wachezaji wetu pia kuna chances zilitokea za kumaliza mechi, haikutokea. Kwa hiyo tumeumizwa na tunarudi Dar es Salaam kujipanga.